Katika mwendelezo wa utekelezaji wa maelekezo na ahadi zilizotolewa na viongozi katika ziara ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara, Ndugu Patrick Chandi akizungukia wilaya zote mkoani Mara, hii leo wamekabidhi baiskeli yenye thamani ya 780,000 kwa mama mjane na mlemavu wa miguu wilayani Serengeti. Aliahidiwa msaada huo na mjumbe wa Baraza Kuu Taifa UWT Mama Rhobi Samuel. Akizungumza, mama huyo aliyepewa baiskeli hiyo ametoa shukrani za dhati kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Fuatilia tukio hilo. Jina langu ni Prince-Ema.
Ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Mugumu. Kata hii ya Mugumu leo tumepata ugeni mkubwa. Lengo la kuja hapa ni utekelezaji wa ahadi iliyotolewa kwenye ziara ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara. Sasa wameleta baiskeli kumkabidhi mama huyu, lakini kwa vile walengo wapo watapata nafasi ya kuzungumza. Mimi ni mwenyekiti wa kata, nimepata wageni, lakini ugeni huu ni wao, ni wa karibu, karibuni sana.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Simon George Rubugu, ni katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara. Leo nimealikwa hapa Serengeti kwa ajili ya kutimiza ahadi ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa Patrick Chandi ambayo tulifanya tarehe 22 mwezi wa 11 2023. Mojawapo ya changamoto ambazo tulizikuta ni mama huyu hakuwa na baiskeli ya kutembelea ambayo ni nzuri. Katika mkutano wetu alitoa changamoto yake na mwenyekiti wetu Patrick Chandi aliahidi katika kumsaidia rais wetu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambako aliona amkabidhi huyu mama baiskeli iweze kumsaidia katika shughuli zake za kila siku. Na bahati nzuri mjumbe wa kamati yetu ya siasa mkoa ambaye ni Rhobi Samuel amejitolea kwa hela yake katika kutekeleza lile agizo la mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa Patrick Chandi Mneki. Kwa hiyo leo Rhobi Samuel mjumbe wetu wa kamati ya siasa ameleta hii baiskeli kumkabidhi huyu mama. Kwa vile Rhobi mwenyewe yuko hapa na kajitolea, nilikuwa naomba atoe maneno machache ili atueleze kwa nini amewia kutoa hii baiskeli ambayo ni ahadi ya mwenyekiti wetu wa mkoa Patrick Chandi.
Samuel ni mdau wa maendeleo, mwanaharakati wa kutetea haki za watoto wa kike na wanawake. Katika ziara ya Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara Patrick Chandi aliomba upatikanaji wa baiskeli ili kuweza kumsaidia mama huyu ambaye aliwasilisha hoja yake ya kuhitaji baiskeli, na leo tunakabidhi baiskeli hii kama ambavyo viongozi walivyotangulia kusema kwa ajili ya mama huyu. Na nimeguswa kutoa baiskeli hii kwa sababu huyu mama, huu ndio mguu wake kwa ajili ya kujishughulisha na shughuli za kiuchumi ili aweze kusaidia familia yake. Kwa hiyo ninajua kabisa kwa kutumia hii baiskeli mama huyu hatakuwa mama wa kukaa tu nyumbani, bali atajishughulisha na biashara yake anayoifanya sokoni kama ambavyo tunafahamu. Kwa hiyo atakuwa na uhakika wa kutoka nyumbani kufika katika biashara yake, lakini vile vile kutoka katika biashara na kurejea nyumbani. Na katika yeye mama, katika kuzalisha kwake itasaidia kupunguza ukatili wa kijinsia katika familia yake, kuhakikisha kwamba watoto wake wanasoma vizuri, wanapata mahitaji ya msingi, lakini wanapata hata vifaa vya kielimu, madaftari, kalamu na kadhalika. Lakini kama mama anapata nafasi ya kuongea na wanawake wengine na kuhudhuria katika mikutano mingine mbalimbali. Kwa hiyo mimi kama mdau, lakini vile vile kiongozi, mjumbe wa kamati ya siasa, nimependa kutoa hii baiskeli ili kuweza kuongeza ile hali ya kuwasaidia wakina mama kama hawa, lakini vile vile utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na kama mwanamke kuwa mstari wa mbele kusimama kumsemea Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu wa Tanzania. Chandi oye!
Oye!
Baiskeli hii ina thamani ya shilingi 780,000.
Oye!
Oye!
Naitwa Mere Kananda, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Serengeti. Nitoe shukrani zangu za pekee kwa wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa huu, tukiwa tumetembelewa na mwenezi pamoja na Mheshimiwa Rhobi Samuel. Kwa kweli hii imetokana na ziara ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi aliyofika katika wilaya hii tarehe 22 kwa mkutano wa hadhara. Mama huyu alijitokeza na akaona kwamba tairi za gari zake za baskeli zake zimeharibika.
Lakini pamoja na kusema tairi, Mheshimiwa Rhobi, mjumbe wa kamati ya siasa, aliona atoe baskeli nzima. Ni wachache wenye mioyo kama hii. Naomba sana sana watu wote wanaojitolea wakatoa ni mioyo yao, maana kutoa ni moyo na si utajiri. Leo hii mama amepata baskeli ambayo itamwezesha kutoka kufanya shughuli zake za kiuchumi, lakini pia atakisemea Chama cha Mapinduzi na kumsemea kazi anazozifanya rais wetu mpendwa, mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Kwa kweli mimi ninawashukuru, pia namshukuru Mungu kwa kugusa mioyo yenu. Jinsi nilivyokuwa ninahangaika, nimeona Mungu amewagusa, amegusa na chama changu, amegusa na Chandi na huyu mdada, nimeona amewagusa mioyo yenu. Kwa kweli nilikuwa ninahangaika, nikitaka kusafiri kwenda sehemu kidogo tu, nikibeba hata udaga hapa, baiskeli nikitumbukia kashimu inakatika. Naenda nachomelea mpaka vijana walikuwa wananipa sapota huko njiani, wananipa pole. Kwa kweli niliona ngoja nijitoe kwa chama changu niseme. Kweli nilisema labda Mungu apite katikati. Kweli Mungu sinisaidie. Na aliposema huyu mdada, kweli niliendelea kuomba. Naomba Mungu muendelee kumgusa na Mungu aendelee kusema naye, ili nikipata hicho kifaa kitanisaidia hata sokoni, nitakuja kwenye biashara yangu hapa. Nilikuwa nimekwama sana, nafasi yangu hiyo nilikuwa nimekwama sana, nikiamka tu baiskeli imeharibika, nikizunguka tu baiskeli imeharibika. Nimeona ni kitu kikubwa sana mmenitendea. Naamini sasa tajaribu kupata kile kidogo watoto wasome.
Amina.
Mungu awatie nguvu jamani.
Amina.
Asante. Kwa jina naitwa Elizabeth Nyabasamba Mwita, ni mkaaji wa kitongoji cha Misitu na ninafanyia kazi maeneo ya Uwanja wa Mbuzi. Mimi ni mama mjasiriamali, ninauza mkaa. Kwa mimi binafsi nimefurahi kwa msaada mliofanya kwa kutusaidia kwa mama mwenzetu ambaye baisikeli ilikuwa imeharibika sana, mmemsaidia. Hasa kama mimi tunapokuwa tunakuja sokoni, ni watu ambao tuna changamoto za mabaisikeli, maana pasipo hizo huwa usafiri hatuwezi kuja sokoni kufanya biashara kabisa. Na hasa kama wengine tuna watoto ambao ni familia kubwa, alafu hatuna baba wa kutusaidia. Maana yake tunapokuwa tunakuja sokoni tunapata uwezo wa kutuchangia wadau, tunapata pesa, tunajikimu mahitaji ya nyumbani kwa ajili ya watoto waende shule. Hivyo nimeona jambo jema kwa sababu wamemsaidia huyu mama na yeye atakuwa miongoni kwenye punguzo la wale ambao ni ombaomba. Maana sasa hatakuwa anaombaomba, bali atakuwa anajitegemea katika biashara, anakuja mwenyewe anafanya biashara, anajikimu mahitaji yake ya ndani. Tendo hili ni zuri, mimi naiombea CCM endelee kudumu na kidumu Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ni watu ambao wamejitoa sana kwa kusaidia watu ambao ni wenye ulemavu, kutuangalia sisi ambao ni watu wa chini sana. Nimelifurahia hiyo.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.